Bwana, yo, what's good, what's good kabisa na digital, sehemu pekee ambayo unapata info na story zote ambazo zinakuwa zina trend, zile ambazo zinakuwa zina make headline, basi unazipata kupitia ukurasa wetu wa A Digital TZ hapa YouTube. Na story kubwa ambayo tuko nayo sasa hivi ni kuhusiana na sakata ambalo linaendelea ambalo linamkabili mwanadada Jennifer Jovin pamoja na Diva Gisele Malinzi maarufu kama Diva the Boss pamoja na Jennifer Jovin maarufu kama Niffer. Ikumbuke kwamba siku mbili nyuma watu hawa walishikiliwa na polisi kuhusiana na ile sakata la Kariakoo. Baada ya kutokea kwa lile janga, walionekana kwenye mitandao ya kijamii wakichangisha michango kupitia akaunti zao binafsi, kitu ambacho Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye tunasema ndiye bosi katika wizara, katika sekta hiyo inapotokea issue za majanga, maafa na nini, ni kitu ambacho kilimkera na kuagiza kwamba polisi waweze kumshikilia Niffer, wamshikilie Niffer, lakini pia watafutwe na wengine ambao walikuwa wanahusika na kuchangisha michango katika kipindi hiki ambacho Tanzania ina majonzi juu ya kuwapoteza baadhi ya Watanzania na wengine wakiwa ni majeruhi. Ilionekana kama vile michango yao wanafanya kwa ajili ya manufaa yao binafsi, like kama wanatumia kama fursa. Hivyo basi ikabidi jeshi la polisi liwashikilie kina dada hao, yani Diva pamoja na Niffer. Sasa leo bana, tarehe 20 Novemba 2024, mtandaoni zinasambaa barua ambazo zimeandikwa na wenyewe, yani kimaanisha kwamba Niffer pamoja na Diva wakiomba msamaha. Kuna barua ambayo imepostiwa kwenye mitandao mbalimbali ikionyesha namna gani ambavyo walikuwa wanaomba msamaha huo. Mmoja anasema, mimi Diva Gisele Malinzi naomba radhi kwa Watanzania na serikali kwa ujumla kwa kosa la kuchangisha fedha nje ya utaratibu, hivyo naomba mnisamehe. Hivyo naomba nipewe nafasi ya kuwa nje, kwani nilifanya hivyo kwa kutokujua taratibu na nia ilikuwa njema. Nimejifunza kwa sasa, nimejifunza na ninaahidi haitojirudia tena. Naomba serikali yangu tukufu inisamehe na naahidi kuwa balozi mzuri wa serikali panapotokea tatizo lolote. Ninaomba radhi. Diva Gisele Malinzi. Hiyo ni barua ya Diva akiomba msamaha kwa jeshi la polisi pamoja na serikali, akiomba aachiwe huru. Barua nyingine ni ya Niffer akisema, mimi Jennifer Jovin Biukwija naomba sana msamaha kwa Watanzania wote kwa ujumla kwa kosa la kuchangisha pesa kwa wananchi kwa lengo la kusaidia mahitaji kwa waokoaji na rambirambi. Nimejifunza kuwa sikufata taratibu sahihi, jambo ambalo limezua taharuki, na naahidi kuwa balozi mzuri wa masuala ya uchangiaji panapotokea tatizo, japo hatuombei. Naomba mnisamehe na niruhusiwe kuendelea na shughuli za kijamii. Jennifer Jovin Bilikuja. Hiyo ni barua pia ya Jennifer maarufu kama Niffer, wakiomba msamaha na kuomba waachiwe huru waendelee na majukumu mengine. Hili litafanikiwa sisi hatufahamu, lakini sisi kama A Digital tupo karibu kufuatilia sakata hili ili tuweze kujua na kuona mwisho wake ni nini, ili Watanzania waweze kujifunza na kufata taratibu. Hii ni A Digital, karibu sana, endelea kubaki hapa uweze kupata updates kwa kile ambacho kinaendelea.